Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumetakiwa tuje kuzungumza katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya Imam Hussein na pia shahada yake kule Karbala na majukumu yetu sisi kama Waislamu. Kwa vile tupo wawili, nimehisi mimi ni bora tumzungumze kwa kiasi fulani Imam Hussein, anatokea wapi, familia yake na kizazi chake, kwa sababu wapo wengi miongoni mwetu hawamjui vilivyo Imam Hussein alayhi salam. Wapo baadhi yetu wanadhania ya kwamba Imam Hussein ni imamu wa watu fulani, lakini Waislamu wengine fulani sio kiongozi wao au imamu wao. Kwa hiyo ni busara katika siku yake Imam Hussein tunapokumbuka dhulma aliyofanyiwa Imam Hussein Karbala, tumjue na yeye ni nani na nini fadhila yake katika umma wa Kiislamu. Imam Hussein amezaliwa katika mwezi wa Shaaban mwaka wa 4 Hijiria, na jina lake ni Hussein bin Ali bin Abi Talib. Baba yake ni Sayyidina Ali alayhi salam. Nani Ali? Sayyidina Ali ni mmoja miongoni mwa masahaba waliokuwa wakipendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakipendwa sana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushahidi ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Khaibar. Vita vilikuwa vikali. Mtume akasema, kesho nitampa mtu bendera, mtu huyo anapendwa na Mwenyezi Mungu na yeye anampenda Mwenyezi Mungu. Siku ya pili ili watu walipoamka, kila mmoja akatangulia akakaa safu ya mbele ili Mtume amuone, ili Mtume ampe hiyo bendera. Kwa lengo gani? Ajulikane kwamba mtu huyu ndiye anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jeshi lilipojipanga, Mtume akaangalia katika jeshi zima, akauliza, aina Ali? Ali yuko wapi? Alayhi salam. Akaambiwa Ali yeye hayupo, mgonjwa, anaumwa na macho, kalala mahemani. Akawaambia kamwiteni. Akaja Mtume akamwombea dua, macho pale pale akapoa, na yeye akapewa ile bendera. Kwa hiyo hapa ikathibitika, ikajulikanwa kwamba Ali ni miongoni mwa watu wanaopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu Sayyidina Ali alayhi salam ni maula wetu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesemaje? Man kuntu maulahu fa inna hadha aliyun maulahu. Hizi katika manaqib za Imam Ali alayhi salam. Isitoshe, Sayyidina Ali alayhi salam amebashiriwa pepo, yuko hai duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Aliyun fil janna, Ali tayari amekwisha kuingia peponi, wakati huo bado yupo duniani. Huyu ndiye baba yake al-Imam al-Hussein. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba hakuna mtu atompenda Ali kikweli isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atampenda mtu huyo. Ama mama yake al-Imam al-Hussein ni Fatima az-Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni mtoto, yani Imam Hussein ni mtoto wa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtoto wenyewe huyo wa Mtume ni Bibi Fatima Az-Zahra. Ana utukufu gani na yeye? Ana utukufu uliokuwa mkubwa. Kwanza ni sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema Fatima bid'atun minni, Fatima ni sehemu katika mimi. Mwenye kumghadhibisha Fatima amenighadhibisha mimi. Hivi ndivyo alivyoyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Isitoshe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia akambashiria pepo Bibi Fatima, akasema Fatima sayyidatu nisai ahli janna. Huyu Bibi Fatima yeye ni katika bibi mkuu katika wanawake watakaoingia peponi. Watu wakiingia peponi, wanawake wa umma wote watakaokuweko peponi, bibi mkuu wao ni Fatima Az-Zahra. Huyu ndiyo nani? Mamake al-Imam Al-Hussein. Ama imamu mwenyewe pamoja na kaka yake al-Imam Al-Hasan, na wao ni katika watu waliobashiriwa pepo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Al-Hasan wal-Hussein sayyida shabab ahli aljanna, kwamba ndiyo mabwana wa vijana watakaoingia katika pepo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Husainun minni, mimi natokana na Husain, wa Husainun minni wa ana min Husain. Husain anatokana na mimi na mimi pia ninatokana na Husain. Ahabba Allah, Mwenyezi Mungu anampenda man ahabba Husainan, yule ambaye atakayempenda nani? Al-Imam Hussein alayhi assalam. Pia imesimuliwa kutoka kwa baadhi ya masahaba kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahabba al-Hasan wal-Hussein faqad ahabbani, mwenye kumpenda Hasan na Hussein huyu amenipenda mimi. Wa man abghadahuma faqad abghadani, na yoyote yule atakayewachukia hawa wawili basi amenichukia mimi. Kwa hiyo Imam Ali alayhi salam na Bibi Fatima Zahra alayha salam, Imamu al-Hasan wal Hussein, hawa wote wana fadhila kubwa sana kwetu sisi, kwanza kwenye dini na kwetu sisi Waislamu.
Na hawa ndiyo miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu, na sisi tunatakiwa tuwapende watu hawa. Na kwa mnasaba wa leo, manake na sisi tunatakiwa mapenzi yetu tuyapeleke kwa Imam Al-Hussein. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanatoka katika nyumba iliyokuwa tukufu na nyumba iliyokuwa safi, na kwa mujibu wa itikadi ya Uislamu, hubbuhum dinun wa iman wa bughdhuhum kufrun wa nifaq. Kuwapenda Ahlul Bait ni dini, ni katika mafundisho ya dini, ni katika dini, wa iman, na katika iman. Na ndio maana hata baadhi ya ibada zetu hazikamiliki pasina kuwasalia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na aya zimetanguliwa kusema hapa, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hawa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ankum, hawa Ahlul Bait. Tena Mungu akamalizia kwamba anataka kuwatakasa, na sio kwamba ile anataka kuwatakasa kwamba bado anataka, hapana, amekwisha kuwatakasa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana ukitizama wote, Sayyidina Ali, Mtume kasema wa Aliyun fil janna, tayari ameingia peponi. Bibi Fatima sayyidatu nisa ahli aljanna, Al-Hasan wal Hussein sayyida shabab ahli aljanna, wote peponi, peponi, peponi. Sasa nini wajibu wetu kwa hawa? Tumetangulia kusema kuwapenda, kuwatukuza, kuwafanyia ikram na ijla. Na haya kayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Kwa sababu kuna mambo ukiyasema, kwa sababu watu tu hawaelewi, hawafahamu, utaonekana unazungumza kitu kigeni, kitu kipya, lakini ni mambo ambayo yametajwa katika Qur'ani. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Sitaki ujira. Mtume anasema qul la as'alukum alayhi ajra fil mawadda, illa almawadda fil qurba. Sitaki ujira katika kukuleteni neema hii ya Uislamu, mkatoka katika ujinga mkaingia katika nuru ya iman, kwamba nataka mnilipe ujira. Sitaki ujira. Ninachokitaka kutoka kwenu nyinyi Waislamu nini? Mapenzi ya kweli, mapenzi ya juu katika kwa watu wangu wa karibu ambao ni ahlu baiti Rasulillah. Kadhalika kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakamata mikono Al-Hasan na Hussein, akasema man ahabbani wa ahabba hadhaini wa abahuma wa ummahuma kana mai au kana fi darajati mai fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwenye kuwapenda hawa Hasan na Hussein, mwenye kunipenda mimi, kaanza mwenye kunipenda mimi na wakawapenda hawa Hasan na Hussein, akawapenda baba yao, akawapenda na mama yao, atakuwa pamoja nami katika daraja yangu peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sie tuwe katika hao. Huyu ndiyo al-Imam al-Hussein ambaye leo tumekusanyika kwanza tumjue. Tunasema leo tupo katika Hussein Day. Hasa Hussein Day, huyo Hussein ndo nani? Hussein wenyewe ndo huyu aliyezaliwa mwaka huo wa 4. Huyu bwana aliishi mpaka wakati wa babake Sayyidina Ali bin Abi Talib alipokuwa khalifa. Yakatokea aliyotokea baina ya Imam Ali na Muawiya. Sayyidina Ali akafariki, ukhalifa akachukua Imam Hussein, lakini mambo hayakukaa sawa kwa kipindi cha miezi fulani michache, akajiuzulu kwa lengo la kufanya islahi baina ya umma, kwa sharti kwamba Muawiya kama anachukua yeye huo ukhalifa, akifariki asimrithishe mwingine, ukienda kwa urithi kwamba mtampa mwanawe na kadha na kadha. Muawiya akafanya hadaa, akamrithisha mtoto wake Yazid. Yazid hakuwa katika tabia njema za Kiislamu, ndiyo Imam Hussein akatoka litalabil islah, kwa kwenda kutaka kuyatengeza mambo, kuutengeza umma, kwa sababu kishakuwa kiongozi kishaharibika, kunatarajiwa na raia nao watafanya nini? Wataharibika. Kwa hiyo ndio maana Imam akatangaza kusema anatoka litalabi lislah, na pia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini ningependa sahibi yangu, kaka yangu Sheikh Muhammad, nimwachie hapa ili apate kuja kuizungumzia Karbala, karbun wa bala, yale yaliyotokea na yakampata Imam Hussein, lakini ni mambo ya kuhuzunisha. Ameuliwa shahidan, ameuliwa madhuluman, ameuliwa hali ya kuwa ni shahidi, ameuliwa hali ya kuwa mwenye kudhulumiwa. Imani yangu Sheikh Muhammad sahibu wangu atakuja kuelezea kwa uzuri baada ya kumfahamu na kumjua Imam Hussein, na mwaka huu aliokufa ulikuwa ni mwaka 61. Yapo mengi, lakini uzuri wa kalam ma qalla wa dalla, na itapendeza Sheikh Muhammad akaja akaunganisha pale palipobaki. Namalizia kwa maneno ambayo asili yake sio ndo aya yenyewe, asili yake anatoka kwenye aya, lakini haya maneno yamechukuliwa na kuunganishwa kutoka katika baadhi ya aya. Amesema mwenye kusema, wasayalamu Allahu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun.